It is what it is, lakini leo tupo warehouse. Nipo na dada yangu, mambo vipi?
Mi niko poa sana.
Outfit good looking, siri ya urembo. Nini siri ya urembo?
Always am mrembo na siwezi kuwa, yani siwezi kutokuwa mrembo. Rashida Wanjala nambari 1 Tanzania. One and only.
One and only.
One piece in town.
Cream de la cream.
Sexy baby, Njara sexy, Njara baby in the building.
Okay.
Right.
Okay. AY Ambwene Yesaya ni mmoja ya legends ambaye amefanya vizuri back in the days. Unafikiri unatarajia nini kwenye stage ya leo?
Natarajia mazuri kutoka kwa Ambwene, namfahamu toka miaka hiyo mpaka sasa. Polisi wanavaa vipensi mpaka sasa polisi wanavaa suruali. Yani leo raha, yani leo raha tupu.
Unamjua sana.
Yani ni raha tu, raha tu, raha tu, hatari.
Ratu, ratu, ratu. Yeah, hatari.
Habari ndio hiyo.
Unahisi kitu gani ambacho wasanii wa sasa hivi wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Ambwene?
Lazima wajifunze mambo mengi kwa sababu Ambwene ni mtu ambaye yuko cool, ana majivuno, ni mtu ambaye ameshavuka yani next level. Kwa hiyo huwezi kumcompare Ambwene na wasanii wengine ambao wanaokuja kuja tu from nowhere. Unaweza ukajikuta lakini bado hujakuwa.
Bado zile level hujafika.
Yes, yeah.
Ambwene ni mmoja ya msanii ambaye alikuwa anafanya commercial style ya rapping, lakini vile vile commercial business alikuwa anafanya, ana break boundaries, anafanya vizuri sana outside the country. Lakini tukiangalia leo wasanii wale wa sasa hivi wana struggle sana kuvuka border. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho wanahitaji kuchukua kwa Ambwene kwamba waishi nacho mbali na kumfuata Diamond, kwa kusema Diamond anafanya vitu hivi
Wapambane. Ambwene ameshafanya, Ambwene ni msanii mkubwa, ameshaitambulisha Tanzania before anyone, right? Lakini Diamond naye amekuja, ameukuza mziki wetu wa Tanzania.
kwa engo yake?
Lazima tumpe respect yake. Mimi nampa salute Diamond Platnumz.
Yeah, absolutely, yeah.
Yes. Lakini na wao wazidi kupambana ili waweze kufika hizo level ambazo wanazotarajia.
Unamtarajia msanii gani ambaye anaweza kukupa vibe siku ya leo?
Ambwene Yesaya, mimi nimekuja kwa ajili yake.
One and only.
No one like Ambwene Yesaya. AY
Kuna mstari wowote ambao unaweza ukanipa wa Ambwene Yesaya?
Kutoka kwa AY.
Yeah, nipe.
Nimemaliza. Habari yule nampenda sana Jisali, yule nimemaliza bwana.
Naam. Nashukuru sana. Napenda sana jinsi ulipokuwa. Yaani unaweza kanipa 360.
Always mimi sinaga mambo mengi.
360.
I'm expensive.
Yeah.
I know what I'm doing. Najua kutupia, sivalishwi na designer, navaa mwenyewe. Rashida Wanjala namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu.
Tukitengeneza katika mfumo wa kuclassify kwa 10 to 10, wewe unaweza kujipa max ngapi? 10 to 10.
Asa wewe vipi? Mimi nishakwambia namba 1 mpaka namba 5. Nyingine si nishawaachia wao.
Wacha nyingine wabaki nazo wenyewe.
Wabaki nazo bwana. Mimi sio shida zangu, afu mimi nishavuka kitambo sana.
Nashukuru sana.
Legend, Njara sexy, Njara baby.
Thank you.
Thank you so much. You're welcome.
I like you. I like you.
Mwah.
Umekuwepo katika kipindi cha kina AY, lakini vile vile sasa hivi upo katika kipindi cha kina Diamond Platnumz, ni kizazi kipya sasa hivi. Achana na back in the days those za kina AY. Wewe unafikiri sasa hivi inakuwaje?
Situmiki sana.
Kwa nini?
Nakshi nakshi.
Au watie hela?
No, situmiki sana. No, I don't care about money. I got a money, I got my life. You know what I'm saying? But me, I respect myself. I know what I'm doing. Ila mimi najiheshimu sana. Hivyo tu yani. Kwa hiyo mimi, I don't know wengine kama nafanya mambo si nini, haya nihusu, sio shida zangu.
Mambo mengine ya
Wanjala sexy mimi nishavuka. That's it. Mtoto wa kike hutakiwi kutumika sana. Lazima ujue thamani yako. Kuna binadamu wengi hawajui thamani yao, wao ni wakina nani. Ukiwa kama thamani yako juu, lazima utatumika sana. Lakini kama unajua thamani yako, utatumika kwa nakshi nakshi kama Njara sexy.
Jara.
Hivyo yani.
Vipi vipi kwa
au sio?
That's it. Hata zikitasali mimi sijaathirika, wameathirika wao. Njara kama Njara niko vizuri. Namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu. Waendelee tu kufanya habari zao, mimi sio shida zangu. Kama wamependana wapendane, wafanye habari zao za kikubwa na kiujana, mimi sio shida zangu, afu hazinihusu. Mimi nadili na maisha yangu.
Nadhani kwa nini vijana wengi kwenye mahusiano wanashindwa kudumu kwa muda mrefu?
Hata sipodumu mimi wanishughulishi.
Wewe si kungwi. Wewe ni kungwi, tunakuja kwenye ukungwi.
Ehe. Sawa. Okay, fine.
Unadhani ni kwa nini wanashindwa kudumu kwa muda mrefu?
Hawana uvumilivu katika maisha.
Maisha yanahitaji uvumilivu mkubwa sana. Kama usha decide kuwa na wewe, ubaki na wewe. Kama una hela ndio majaliwa yako. Ukipata hela si ata enjoy maisha. Kwa hiyo mimi kwenye hilo hivyo yani.